Na golikipa klabu ya soka Yanga namzungumzia pia Diara Djigui amepata taarifa, amepata pia msiba wa kufiwa na baba yake mzazi. Taarifa amezipata akiwa katika kujiandaa kuelekea siku ya mwananchi ama kilele ambacho kinafikia tamati hii leo pia pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Shamra shamra kwa mujibu wa ratiba zitaanza saa 4 asubuhi. Sasa hii amepokea taarifa ya babake mzazi, lakini kuna maneno machache ambayo alikuwa akimweleza baba yake mzazi. Huyu ni golikipa bora sana wa muda wote katika bara la Afrika pamoja na taifa la Mali, akiwa kwenye timu ya taifa, lakini pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali. Alimwahidi kwamba baba yake atampelekea jezi mpya ya klabu yake pia mpya, lakini hata kuwepo katika orodha ya wale ambao watatambulishwa pengine katika klabu ya soka ya Yanga ambao watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanaco kule Zambia. Sawa bwana, lakini kueleze kwamba bwana huyu golikipa amekuwa akipata sifa mbalimbali kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hasa mashabiki wa klabu ya soka Yanga wakisema kwamba huyu golikipa anadaka sana, yani jamaa anazuia akikaa pale mlangoni ama katika ile milingoti mitatu hakuna atakayepita, mpira wote utapenya kirahisi, lakini zaidi sana pia atakuwa akilindwa na mabeki wake mahiri sana, mabeki wa kati na wale mabeki wa pembeni, ili basi mpira usiende wavuni, kwa sababu mpira ukishamfikia yeye anasema mikono yake na sumaku, lakini zaidi sana pia anadaka mpaka mishale. Engineer Hersi alithibitisha hilo, lakini na baadhi pia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakimsifia huyu golikipa. Kwa hivyo taarifa ya tanzia na huenda pia asiwepo katika orodha ya wachezaji ambao watatambulishwa leo, japo atatambulishwa lakini asiwe sehemu ya kikosi cha wananchi bwana ambacho kitacheza leo mchezo wa kirafiki. Tayari pia jana tu tulishuhudia watu mbalimbali mashabiki wa klabu ya soka Yanga wakimtakia heri kwenye kipindi hiki kigumu kabisa. Mwenyezi Mungu amwezeshe ili awe na utulivu akamstiri ndugu yake mpaka pale ambapo atajiunga na klabu hiyo ambayo itaanza msimu na katika michuano ya kimataifa kabla ya msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 21 22.